Ile raba au mpira ulioganda kwenye ngozi ulikuwa unakatwa na kisu kutoka kwenye ngozi. Hebu fikiria mtu anachukua kisu anakata ngozi yako. Hii ndo hali waliokuwa wanapitia Wazaire. Muhtasari mfupi wa Mfalme Leopold II, ukoloni wa Kongo, umuhimu wa kujadili historia hii na kwa nini mara nyingi inapuuzwa. Mfalme Leopold II wa Ubelgiji alikuwa mfalme wa kikoloni wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo au maarufu kama Zaire, na alikuwa mojawapo ya watu waliofanya uovu mbaya zaidi katika historia ya binadamu. Umuhimu wa kujadili historia hii ni kuelewa ukatili wa ukoloni wa Afrika na athari ya kudumu kwa watu wa Kongo na wa Afrika kwa ujumla. Utawala wa Mfalme Leopold II uliifanya Zaire koloni binafsi la kwake. Unyonyaji wa watu wa Kongo, matumizi ya ukatili, torture, kazi ngumu ya lazima, forced labor na uhalifu mwingine. Unyonyaji wake wa watu wa Kongo unakadiriwa kusababisha vifo vya takriban Wakongo milioni 10 mpaka. Hiyo ni nusu ya idadi ya Wakongo, half the population. Ili kukuchorea taswira, picha, kusanya miji mitano yenye watu wengi Tanzania, na mimi ni Mtanzania, kwa hiyo naongelea Tanzania. Kusanya watu wake na bado hujafikia idadi ya watu waliouawa. Dar es Salaam takriban nasemekana kwenye milioni 6 give or take. Manzese, Kinondoni, Ilala, Temeke, Mbagala, Mikocheni, Kawe, Bunju, Boko, Kimara na sehemu zote ambazo unazifahamu wewe ikiwepo Kigamboni, Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya. Kusanya watu wote, ua wote, kusanya idadi hiyo, bado haijafikia idadi ya watu waliouliwa Zaire katika utawala wa King Leopold II. Na hapo bila kuhesabu kutia ulemavu, yani kukata watu mikono na miguu kwa makusudi. Wafuasi wa King Leopold II walikuwa wakiadhibu watu kwa kuwakata mikono na miguu na kuwaharibu maisha ya Wakongo kwa kuwapa ulemavu wa kudumu bila kujali. Kitu ambacho kwake kilikuwa kina thamani na alichokuwa na kijali ilikuwa ni pembe, mpira raba na mafuta ya mawese kwa ajili ya sabuni. Na hakujali ni njia gani ilitumika kupata hivi vitu. Hakujali ni hali gani Wakongo wa Zaire walipitia ili kufikia malengo haya. Vilijengwa vibanda nchi nzima vya viungo vya Wazaire ili kuonesha viungo hivyo kwa Wazaire kama fundisho na onyo kwa wengine. Alikuwa na kikosi maalum, The Force Publique. Kikosi hichi kilikuwa ni kikosi maalum, kikosi cha ukatili. Alikuwa na malieutenant wake wakatili kupita maelezo. Hakuna maelezo ambayo unaweza ukafanyiwa ukaelewa. Watu kama Leon Rom aliyejulikana kama The Devil, kama shetani. Rin de Parmentier alijulikana kama The Butcher of Zaire, kama mchinjaji wa Zaire. Leon Fiezev, the Head Collector, mkusanyaji wa vichwa. Ilikuwa kawaida yake kujisifia kwamba nina mamia ya vichwa vya waathirika. The Force Publique, kikosi cha ukatili, kilikuwa kinaongozwa na Wabelgiji, lakini chini yake kulikuwa kuna watu weusi. Katika kupitapita zangu kwamba kati ya askari hawa ambao walikuwa ni mateka kutoka baadhi ya sehemu zingine, wapo ambao walikuwa wametoka Zanzibar. Naomba niwaulize kama kuna wanahistoria ambao wanaweza wakaverify hii ili uelewe ni kiasi gani Wazaire maisha yao hayakuwa na thamani. Kwa kila risasi askari alitakiwa kuleta mkono kama ushuhuda kwamba risasi hiyo imetumika kwa lengo ambalo ni kuua Wakongo na risasi hiyo haijatumika kwa ajili ya kuindia au matumizi mengine. Alijenga vibanda vya kubaka wanawake na wasichana wa Kizaire. Matokeo na athari. Makadirio, nusu ya idadi ya Wakongo, the population ya Wazaire, waliuawa na kuteswa kinyama wakati wa utawala wa Mfalme Leopold II. Msingi wa biashara wa sabuni katika karne ya 19 na mwanzo wa karne ya 20 ulitegemea unyonyaji, ukatili dhidi ya Wazaire, ikisababisha athari kubwa kwa Wazaire, maendeleo ya kisiasa, ya kiuchumi na kisaikolojia kwa Wazaire, ambayo zilikuwa ni athari za kudumu. Swali ni kwa nini watu wengi hawamjui King Leopold II? Kwa nini haongelewi kwenye historia?
Na hapa juzi kati niliweka kwenye Fuse nikauliza swali, je, mnadhania ni mtu gani ambaye alikuwa ni mkatili zaidi katika historia? Wengi sana waliandika Osama, wengine wakaandika Hitler, wengine wakaandika Stalin, wengine wakaandika Obama, wengine wakaandika Bush. Majibu yalikuwa mengi, lakini ni mmoja tu aliandika King Leopold II. Kwa hiyo katika tathmini ndogo niliyoifanya na watu wengi ambao nawafahamu hawamjui King Leopold II wala hawajui ukatili wake na kilichofanyika Kongo. Sasa kwa nini watu wengi hawajui? Miongoni mwa sababu, kukosekana kwa uwakilishi na utetezi wa watu wa Zaire wakati wa utawala wa Mfalme Leopold na baada ya utawala wake kulipelekea historia hii kupuuzwa. Ukilinganisha na Jews, Wayahudi, wa Slavic, wa Roma waliweza kuwasilisha mateso waliopitia chini ya Hitler. Walikuwa na wawakilishi wenye ushawishi na nguvu baada ya vita. Wakongo hawajai kuwa na wawakilishi wa aina hii. Wakongo walikuwa ni maskini, hawakuwa na elimu, hawana ushawishi wa kisiasa, hawawezi kusafiri kuja na kuripoti ukatili huu wakati utawala wa King Leopold. Na kiufupi hakuna aliyejali. Huo ndo ukweli wa mambo. Ila hii inazaa swali nyingine. Sawa, wao wa Zaire hawakuwa na wawakilishi, lakini je, jumuiya ya kimataifa haikuweza kweli kuwawakilisha? Haikuweza kuwatetea? Jibu ni kwamba jumuiya hiyo hiyo ndio ilikaa na kumpa King Leopold Zaire katika the Berlin Conference kwenye the Scramble for Africa, wakati nchi za magharibi zilivyokutana na kuigawana Afrika. Yaani kwa ufupi ni kesi ya nyani unampelekea ngedere. Na King Leopold hakuwa pekee kwenye mradi huu. Alishirikiana na watu kama kina Tip Tip and Sons. King Leopold II alikuwa anawezeshwa na the Rothschilds na watu ambao wana elimu. Ukisikia jina Rothschilds, you know what to expect, ambao ndio walifadhili International African Association ya King Leopold II. Hakuwa na uwezo wa kiuchumi kufanya mradi huu wa the Congo Free State bila kuwezeshwa, na waliomwezesha ni kina Rothschilds. The Rothschilds ndio wadhamini wa ukoloni wa Rhodesia ambao sasa hivi ni Zimbabwe, na Cecil Rhodes. Cecil Rhodes alifadhiliwa au msimamizi wake wa kutoka Rothschilds alikuwa anaitwa Nathan Rothschild. Ilichukua takriban miaka 23 kwa wao kumshinikiza King Leopold kuondoka Zaire, na hii ilikuwa ni baada ya kuvuja kwa wingi ukatili uliokuwa unatendwa na utawala wa King Leopold II. Kumbuka King Leopold hakuwahi kukanyaga Zaire, lakini yeye ndo alikuwa msimamizi wa project nzima na watu walikuwa na ripoti kwake. So it's either aliamua kufumbia macho au alikuwa anatoa consent, alikuwa anatoa ruksa na maelekezo ya kitu gani kinachofanyika. Watu kama kina Joseph Conrad na wengine wa mfano wake ndio waliojitolea kuwapigania na kuwatetea Wakongo na kuanika maovu yaliyokuwa yanafanyika. Wakati nafanya research, hii ni moja ya screenshot ambayo nilichukua. Things were so horrific that they shocked the conscience of many white during that time. Hali ilikuwa ni mbaya na ya kutisha kiasi kwamba ilishtua watu weupe kipindi hicho. For example, kwa mfano, John Harris, an English missionary, mwanamishonari wa Uingereza, wrote, aliandika, I have just returned from a journey, nimerudi kutoka kwenye safari, in Congo, Zaire, the abject misery and utter abandon is undescribable. Ukatili unaofanyika kule na hali ilivyo mbaya na jinsi walivyotelekezwa, hakuna jinsi ya kuweza kuidescribe, hakuna jinsi ya kuweza kuielezea. Professor Sean Stejan, a Belgian historian, huyu ni mwanahistoria wa Ubelgiji, who wrote, ambaye aliandika profusely about that period, kuhusu wakati huo, described the rubber producing year, anaelezea kipindi hichi cha uzalishaji wa mpira wa raba katika eneo la Zaire as areas transformed in, kwamba ni eneo ambalo limegeuzwa kuwa veritable hell on earth, ni kuzimu duniani. Baada ya kushinikizwa wakati wa King Leopold kuondoka na kuiachia Zaire pembeni mwa hekalu yake, palace yake ya kifalme, Kulikuwa kuna moshi unafuka kwa siku 9 mfululizo, kuchoma rekodi na makabrasha ya ushahidi ya kilichokuwa kinaendelea Zaire. Na akasema, ninawaachia Kongo yangu, lakini hawatojua nilichokuwa nakifanya Kongo. Hatujamaliza. Kijue kikosi cha Force Publique, kikosi hatari cha maangamizi na ukatili na mauaji ya King Leopold II. Tukutane kwenye the next episode. Mwana Fuse, tukutane kwenye comment section. It's DJ Smart 255 Fuse Military Tech.